Hello, welcome back again. Ndani ya video hii tunaenda kujifunza njia nne za kutengeneza na kupata pesa kama civil engineer au civil technician. Haijalishi kama ni mwanafunzi, haijalishi kama umemaliza ni graduate, haijalishi kama uko kazini. So hakikisha unabaki na mimi mpaka mwisho kuhakikisha unazifahamu njia kuu nne ambazo wewe kama civil engineer unaweza ukazitumia kutengeneza au kujiongezea kipato. Nikukaribishe kama ndo mara yako ya kwanza, kwa majina naitwa Tony Mbugi, mimi ni civil engineer lakini pia ni mwandishi wa vitabu viwili na ni tutor katika platform ya Udemy na ni lecturer. Tuende kwenye njia ya kwanza. Njia ya kwanza tunasema ni construction activities, yani njia ya kujihusisha na kazi za mikono za moja kwa moja, tunasema site works. Mfano hizi site works kama steel fixing, masonry au carpentry, inaweza ikawa ni surveying work, zinaweza zikawa ni kazi za plumbing. Yaani wewe kama civil engineer au civil technician una skills za moja kwa moja za kufanya haya mambo, yaani una uwezo wa kuyafanya haya mambo kwa mikono yako mwenyewe au una knowledge ya kuyafanya hayo mambo mwenyewe kwa hizi construction work activities direct, basi maana yake unaweza ukazitumia hizi kama sehemu yako ya kujiongezea kipato au sehemu yako ya kupata kipato. By experience nimekutana na watu wengi, yani watu wengi tofauti tofauti kwenye miradi mbalimbali. Unakuta kwa mfano wewe ni civil engineer au civil technician, una knowledge au una ujuzi kuhusiana labda na concrete work, sawa? Yaani maana yake unaweza ukawa unatafuta kazi za sabu ndogo ndogo aidha kwa watu au hata kwa wakandarasi, kwa sababu hata wakandarasi pia wanatumia mafundi. Kwa hiyo mantikio maana yake wewe kama una uwezo wa kuzisimamia hizo kazi vizuri na una uwezo wa kuzifanya vizuri, basi maana yake unaweza ukajiengage katika kufanya hizo kazi za mikono mwenyewe moja kwa moja, na ikawa njia yako ya kuweza kutengeneza au kujiongezea kipato bila hata kukaa kusubiri ajira au bila hata kukaa kusubiri kufanya kitu na mtu fulani. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii kama njia mojawapo ya kuhakikisha unajiongezea nini kipato. Kwa hiyo so far kama una skills za moja kwa moja za mikono ambazo unaweza ukatenda au ukafanya vitu, mfano labda kama nilizoziandika hapa, basi maana yake unaweza ukazitumia hizi kama sehemu yako ya kujiongezea pesa. Nakumbuka hata mimi mwenyewe mara ya kwanza kabisa na kuanza kutafuta michongo ya kufanya, nilianza kwa kufanya surveying work, kwa sababu ndo kazi pekee ya mikono ambayo nilikuwa na uwezo wa kuifanya, ukiachilia hizi nyingine za nguvu nyingi. Kwa mantiki, kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kuoperate vifaa vya survey, maana yake nilivyoenda pale nilikuwa najitambulisha kwa kazi hiyo. Kwa hiyo unakuta na wenyewe walikuwa wananitumia kwenye miradi michache wakiwa nayo wananiita na nafanya. Kwa hiyo so far na wewe kama una skills mojawapo kama ya hivi au una zile skills za mikono za moja kwa moja, basi maana yake zinazohusiana na construction activities, basi maana yake unaweza ukajiengage kwenye hili hapa. Na njia namba mbili, tunasema njia namba mbili ni consultants activities. Yaani nikisema consultants activities ni zile zote ambazo zina involve the design and drawing, lakini pia na yale mambo ya BOQ au tunasema tendering au tunasema office works. Kwa mantikio maana yake kama wewe una knowledge ya moja kwa moja ya kutumia softwares mbalimbali, kwa mfano hizi za architectural drawings work au labda za structural drawings work, au labda pia unaweza kuja kufanya mambo ya office work vizuri, nikiwa na maana mambo ya tendering, mambo ya BOQ na mambo ya documentation yote, kama una uwezo wa kuyafanya vizuri basi maana, au kama una skills za kufanya hivyo na mambo ya lighting, kama una skills za kuweza kufanya hivyo, unaweza ukazitumia pia kama sehemu yako ya kuongeza au kutengeneza kipato bila kukaa kusubiri kitu fulani, kwa sababu so far kama mimi nina skills nzuri za kufanya mambo ya writing, maana yake naweza kuwasaidia watu kufanya mambo yao ya research, naweza kuwasaidia watu kuandika SIP report. Kwa hiyo kama nina skills hizo, basi maana yake ukiachilia tu kuwa na ajira au kuwa na vitu vingine, naweza pia nikaitumia hiyo kama njia mojawapo ya kuhakikisha najiongezea nini, na tafuta pesa nyingine za hapa na kule kama nikiwa nahitaji, lakini pia kama kuna client wengi wa kuwaserve, basi maana yake naweza nikawaserve. Kwa hiyo so far na wewe kama una skills hizo ukizijumlisha kwa pamoja unaweza ukazicombine na zikakutoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, au zikakusaidia kama njia yako nyingine ya kujiongezea kipato ukiachilia ajira yako au kazi yako ambayo unayo kama huko kwa mkandarasi. Na njia ya tatu tunasema ni njia ya kuuza building material. Tunasema building material supplying activities. Sasa ninapoongelea building material supplying activities, mtu anaweza akawa anakaa anawaza anatafakari, anaposema huyu building material supplying activities, tunajua kabisa maana yake hiyo muda mwingi labda inakuwa ni maduka yale tunasema ya hardware, ambayo kwa haraka haraka watu wanadhani yanakuwa yanahitaji gharama nyingi, lakini mimi ninapoongelea building material supplying activities Basically siongelei hivyo. Mimi naongelea material za aina mbili tu ambazo hapa maana yake nakuwa naongelea sand material na aggregate material. Nilishawahi kusimamia miradi kama mitatu Dodoma, kijiji cha Msisi na Mundemu, ambao nilikuta mtu unakuta ananunua shamba ambalo hilo shamba ndani yake lina asili ya mchanga mchanga. Kwa hiyo kwa sababu pale kunakuwa kuna mchanga ambao watu wanautumia kwenye ujenzi, kwa hiyo mtu analinunua lile eneo kwa gharama ndogo, unakuta tu gharama ndogo kama hivyo analinunua lile eneo, basi mwisho wa siku na yeye analitafutia vibali, anakuwa anauza mchanga. Kwa hiyo ni idea pia nzuri, kama na wewe unajiona unaweza ukahakikisha unatafuta hayo maeneo na ukawa unafanya biashara hiyo. Au labda pia kuna miradi nilishawahi kusimamia Iringa, hii ilikuwa ni kipindi fulani cha masika ambao unakuta mchanga huwa unakuwa mwingi. Kwa hiyo unachokifanya maana yake unaweza ukawa unajiengage kwenye kukusanya ule mchanga, kwenye kukusanya. Sio lazima ukawa unatumia labda gari kubwa, unaweza hata ukawa unatumia hizi guta kwa gharama ndogo ndogo labda ambazo unaweza ukazi accommodate. Alafu mwisho wa siku kikifika kile kipindi ambacho mchanga unakuwa unahitajika, na wewe unaweza ukawa unauza, au tunaweza tukaja tukasema unaweza ukajihusisha kwenye haya mambo ya aggregate material supply, yani mambo ya kokoto, kokoto hizi za kubonda kwa mikono. Unaweza ukawa ubondi wewe, ila ukaona namna ya kumobilize kakundi fulani cha watu ambao wanaweza wakawa wanafanya kazi chini yako, lakini pia wakishakugongea wewe unakuwa unafanyaje? Unawalipa. Alafu mwisho wa siku wewe unatafuta sasa mtu anayekuwa anazihitaji zile kokoto kwa wingi na ukamuuzia kwa gharama ya juu tofauti na watu waliokuwa wamefanyaje, wamekufanyia wewe kazi. Kwa hiyo ni njia nzuri pia kama na wewe unaweza ukaona namna ya kufanyaje, ya kuanza nayo. Aidha unaweza ukatafuta sehemu labda ambayo mchanga, eneo labda mashamba ambayo yanakuwa yanauzwa lakini yana asili ya mchanga mchanga, unaweza ukaitumia kama eneo lako la biashara ambao ukawa unauza ule mchanga, au unaweza ukaenda kwenye option nyingine hii ya kusupply tunasema aggregate nini? Aggregate material. Lakini njia ya nne sasa, hii tunasema ni special activities. Nikisema special activities maana yake ni wale watu ambao wanajihusisha na plant operations. Of course kwenye construction industry tumekuwa tuna mitambo mbalimbali, na hiyo mitambo mbalimbali inakuwa inahitaji maoperator. Kwa hiyo so far maana yake wewe kama una skills fulani za namna ya kuoperate mtambo fulani, inaweza ikawa pia kama ni sehemu yako ya kutengeneza au kupata pesa, kwa sababu unakuta watu wengi sana wanakuwa wanahitaji wale maoperator na watu wachache sana wenye knowledge ya kuoperate mitambo mbalimbali. Na mitambo inaanzia, sio lazima ukawa kuna mitambo ya kuanzia ile mitambo midogo kabisa, mitambo ya kati na ile mitambo mikubwa. Ninapoongelea mitambo ya kati, kwa mfano hata hizi concrete mixer, kuna zile concrete mixer ambazo ni za ngazi ya chini, kuna zile ngazi ya kati, lakini pia kuna zile ngazi ya juu kabisa. Kwa hiyo unakuta hata tu kwenye hizi ngazi ya chini unakuta watu wachache sana na ni very rare ambao wanaweza kuoperate. Kwa hiyo so far mimi nilishawahi kukutana na watu wachache ambao hawana knowledge kubwa, ila tu kwa sababu mtu unakuta anakuwa na uwezo wa kuoperate yako kamtambo, basi maana yake anatumia hiyo. Kwa hiyo watu wote wakiwa labda wakiwa wanahitaji kazi ya zege, maana yake wanamtafuta yeye na kale kamashini chake, au kwa sababu anajua kuoperate wanamuita, anafanya hiyo kazi vizuri, basi maisha yanaenda. Kwa hiyo so far na kama una skills hizo za namna ya kuoperate hiyo mitambo mbalimbali, inaweza ikawa tunasema ni hizi compactor ndogo ndogo, hizi concrete mixer, lakini pia kwa kata kwa ajili ya mambo ya lami, hizi tunasema na mitambo mingine mingine. Kwa hiyo kama una hizi skills ambazo tunasema basically ni special activity, yani ni special activities. Kwa nini special activities? Kwa sababu sio kila, yani sio kwamba ni very common kila mtu ana uwezo wa kuzifanya, ni special maana yake zinahitaji uwe una skills ambazo ni special uweze ukafanyaje ukazifanya. Lakini pia ndani ya special activities tunasema kuna kundi jingine ambalo tunasema ni expert business au tunasema special work activities. Kwa kama labda wewe, kwa sababu saa hizi teknolojia imeenda, tuna material mbalimbali, lakini pia tuna special work mbalimbali. Kwa mfano labda saa hizi kuna marumaru za kubandika, kuna namna ya kuchanganya rangi na material mengine mengine, yani teknolojia mpya mpya zinakuja zinakuwa nyingi sana. Kwa mantiki maana yake kama wewe una uwezo wa kucatch up na hizo technology ukajifunza chap chap, maana yake unaweza ukajiestablish humo na ikawa ndo expert business yako, kwamba unasema mimi ni mtaalamu kwenye kitu fulani. Kwa hiyo watu wote maana yake ambao wanakuwa wanahitaji hiyo teknolojia mpya ambayo wanahitaji, maana yake wanaweza wakawa wanakutumia wewe, na wewe kwa sababu unakuwa umeweza kucapitalize kwenye hiyo, basi maana yake unaitumia hiyo kama njia yako ya kufanyaje, ya kutengeneza pesa. Kwa hiyo naamini ndani ya video hii umejifunza njia hizo nne za kutengeneza pesa. Njia ya kwanza tunasema ni njia ya kazi za mikono za moja kwa moja ambayo tunasema ni construction activities. Lakini pia njia ya pili nimesema ni consultancy activity, njia ya tatu nimesema ni building material supply, na njia ya nne nimesema ni special activities. So far kama umeenjoy video hii, basi hakikisha una subscribe ili video nyingine ambazo zinakuwa zinaendana na maudhui haya zinapokuwa zimetoka zisikupite. Hakikisha una like, lakini pia una share na watu wengine ambao wanahitaji kufahamu, lakini pia kupata skills hapa zikawasaidia au zikawasaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini pia usiache kutizama video nyingine, link nimekuwekea mwishoni mwa video hii au kwenye description hapo, jinsi civil engineer au civil technician anavyoweza kutengeneza pesa kutumia ujuzi wake. Lakini kama utatamani kufanya kazi na mimi kwenye mambo mbalimbali, unaweza ukanicheki kwa kutumia namba hiyo hapo 0746452103 kwa WhatsApp, ukanipigia na ukanielekeza changamoto yako nini, tukaanza kufanya kazi hapo. Nashukuru, nikutakia wakati mwema, bye.